Melody na alikuwa anazungumza, nafikiri huko ni Nyeri, alikuwa anazungumza akizungumzia mipango yake ama matarajio aliyonayo kwa wakulima, na hii kidogo imeleta utata. Ndugu zetu wa Kongo wanasema Mobali na Ndoto DP yeye naharibu jina yetu, nasema sisi hapana iko na ng'ombe. Sasa yeye lazima apologize. Imeleta shida, na hata kuna Wakenya pia wameanza kusema, oh, DP lazima apologize kwa Kongo, oh, hakuongea vizuri.
Must we politicize everything? Must we politicize everything?
Kwa nini?
Ukiangalia tu arguments za Wakenya kwa mtandao, ukiangalia arguments kwa Twitter, ukiangalia arguments kwa WhatsApp groups, utagundua kwamba clearly there is more to it.
Eh. Mm.
Clearly it's not about what DP said.
Eh.
It is not really about ati hiyo statement ilikuwa nzito sana.
Eh? Wamesema DP apologize, ati DP aliongea mbaya, eh? Mpaka sasa hata DP imesukumwa mpaka sasa inabidi hata sasa ya apologize juu kama itafanya mtulie sawa, acha ni apologize. Mpaka watu wakajiuliza DP aliongea mbaya. Nami kuna forum moja niliona mjadala mkubwa, watu wakasema DP alikuwa anasema ndio wao wako na watu wa kuimba rumba na kila kitu, lakini ng'ombe hawezi fikia sisi, sisi tunatoa maziwa zaidi, tung'ang'ane tu.
It is just a business expansion idea.
Mm.
Ni kutanua biashara ya maziwa kwa wakulima hapa nchini.
Mm.
It was an idea to trigger into our minds kama taifa ni kitu gani tunaweza tukafanya tukaongeza kipato cha Wakenya wetu hapa nchini.
Mm.
Sidhani kama kulikuwa na unafiki. I'm sorry and I stand to be corrected.
Mm. Mm.
Sidhani kama kulikuwa na unafiki katika sentensi ile.
Mm.
I am really really sorry and I stand to be corrected, but my humble submissions in all this matter, sifikiri kama kulikuwa na unafiki katika ile sentensi.
Mm. Kwa sababu sasa ndio mjadala, eh? DP apologize kwenye mtandao, DP must apologize, Wakongo DP must apologize. Well, mpaka nikauliza okay, ni umeona nimeweka nisikize tena nijue DP aliwatukana, eh, aliwatukana ama wanao kanda ni wa Kongo wanavaa hata highways, ndio identity.
Wako na wanamziki ama hawana? Kanda anatoka huko ama hatoki huko? Wanavaa hizo cheni zao ama havai? Wanafungia hizo trouser hapa juu ama hawazifungii hapa juu?
Ona kina Zaiko video zao kila kitu identity, identity.
Good, ndio ide ndio a ndio identity. Sasa alitumia kitu ambacho kitarelate. Tunawaona kwa mabaa zetu na pub zetu wakipiga mziki ama hatuwaoni?
Wakongo wako hii Kenya wengi sana, yeah.
Si ndio hivyo tena, wako wengi na tumewapokea vizuri na tumewakubali vizuri na tunafanya kazi nao pamoja.
Mm. Mm.
Wao ndio wako na lead band groups in this country and we appreciate good music. Huwa tuna appreciate mziki wao, waona, huwa tuna appreciate mziki wao.
Mm. Mm.
Tumewaruhusu wamekuja mpaka vijijini, enda huku Umoja utawakuta wamejaa kwa hizo vilabu kila siku, huyu anapiga hapa, huyu anapiga pale, huyu anapiga pale, kwamba tumewaleta hadi bedrooms kwetu.
So DP should apologize. Wacha tusikie Wakenya wanasema, should the DP apologize kwa hiyo statement? Hashtag ni JamboKenya, SMS ni kwa 22106.